Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu Islam na watazamaji wote kiujumla wa TV yako ipendayo ya KBC, karibuni tena kwa mara nyingine tena tuwe wenye kuendelea kukumbushana katika mambo ambayo kwamba twafaa kuwa wenye kukumbushana haswa katika dini yetu ya Kiislamu. Mimi ni wenu yule yule Al-Akhi Yahya Hassan. Hakika yale ambayo kwamba tutakuwa ninye kwanza kuzungumzia leo, hakika tutakuwa ninye kuzungumzia, tutaguzia kidogo kuhusu alqulub, kuhusu moyo. Hakika kala alulama kala al-Imam al-Ghazali rahimahullah, Imam al-Ghazali rahimahullah anasema idha samita thalathat ashyain tudhkan wa lam taksha qalbaka falaysa ladayka qalbun faltamisu anil qalb. Anasema Imam al-Ghazali, unaposikia mambo matatu yatajwa, kisha moyo wako usije ukawa wenye kushtuka, usiwe mwenye kupata hofu yoyote, bila shaka wewe jua ya kuwa hauna moyo na unafaa kutafuta moyo, bimaana moyo wako umekufa na unafaa kufanya ibada na mbindi zote zile za kufufua moyo kama ule. Kisha akasema Alquran Alkarim, alawal Alquran Alkarim, ya kwanza ni Qurani tukufu. Unapoisikia Qurani yasomwa, aya za Allah zasomwa, unasomewa Qurani, lakini moyo wako haushituki, hauna moyo, unafaa kutafuta moyo, maana moyo wako ushakufa. Na jitahidi sana kufanya ibada ambayo kwamba zitauhuisha moyo kama ule. Wathani as-salat, jambo la pili ni swala. Unaposikia adhana imeshafika, muadhini anaadhini, wakati wa swala umefika, lakini moyo wako hata ushtuki wala hauna habari, wewe hauna moyo, wafaa kutafuta moyo, bimaana moyo wako ushakufa. Na jitahidi sana uwe mwenye kutafuta, yani kuhuisha kwa ibada. Kisha almaut, jambo ambalo kwamba la tatu ni kifo. Unasikia habari za kifo sehemu fulani, watu wamekufa, watu wameuliwa, na moyo wako unapo hata haushtuki, hauna moyo, bimaana ushakufa. Jitahidi kufanya ibada ya kuhuisha moyo kama ule. Qala sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala wa amwalikum walakin yanzuru ila kulubikum wa amalikum. Mtume asema katika hadithi ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angalii katika sura zenu wala angalii katika mali zenu wala angalii wewe ni kabila fulani, kabila gani, wewe mtu kutoka wapi, ati wewe huyu ni mtu wa Arabuni bwana, huyu ni mtu wa uzunguni bwana, ama huyu ni Mwafrika, achana naye. Hapana, Mwenyezi Mungu angalii hiyo. Kila ambapo kwamba Mwenyezi Mungu anachoangalia ni moyo wako wewe, hata wewe ukiwa mweupe namna gani, wewe ukiwa na kabila gani, uwe na utukufu gani, lakini hauna moyo wa sawa, hauna maana yote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi nyingine Mtume asema katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, pindi kinapotengenezeka mwili wote hutengenezeka, na kinapoharibika mwili wote huharibika. Mtume akasema ala wa hiya alqalb, na sio kipande kingine, lakini ni moyo. Moyo wa mwanadamu unapotengenezeka mwili wake wote hutengenezeka, lakini unapoharibika, bila shaka mwili wake pia unakuwa ni kuharibika pia vile vile. Hakika qala al-Hasan Basri rahimahullah, Hasan Basri Allah amrehemu, mwanachuoni anasema ma sabakakum Abu Bakarin radhiyallahu anhu bisalati wala siyam, hakika Abubakar radhiyallahu anhu pamoja na kuwa yeye ndiyo baada ya Mtume Muhammad, yeye ndiyo kiumbe cha Allah bora baada ya mitume wote. Hakika yeye ndiyo kiumbe baada ya manabii na mitume na wote, kiumbe cha Allah ambapo kwamba ni bora ambapo kwamba kilifuatia ni Abubakar radhiallahu anhu. Kwa hivyo Abubakar radhiallahu anhu, Hasan Basri anasema hakuwatangulia nyinyi ama hakukuwa bora mbele ya Allah kwa sababu alikuwa akiswali sana akifanya ibada sana, la walakin inama sabakakum bima wakara fi qalbihi min al-iman, lakini kile kitu ambapo kwamba kilisababisha akawa ni kuwatangulia na akawa yeye ndiyo mstari wa mbele, yeye ndiye anapendwa zaidi mbele ya Allah kushinda watu wote baada ya mitume na manabii, hakika kwa sababu ya imani yake ambapo kwamba inapatikana katika moyoni mwake. Wakala sallallahu alaihi wasallam, ahabbu al-a'mali ila Allahi sururun tudkhilu ala qalbi almuslim, Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanapendezwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sana ni sururun, ni yale ni sururun, yani furaha ambayo kwamba tudkhilu fi qalbi muslim, ambapo kwamba unakuwa ni yenye kuingiza katika moyo wa Muislamu, ambapo kwamba unakuwa ni yenye kuingiza katika moyo wa mwanadamu mwenzako. Yatuonyesha namna gani wewe kama Mwenyezi Mungu amekujalia una mali, wewe kama Mwenyezi Mungu amekujalia una uwezo, bila shaka unafaa kuwasaidia watu ambao kwamba hawajiwezi. Una mali toa zaka, una mali toa sadaka, wasaidie kama kimali, kifedha, kwa kila hali. Mtume asema ile amali ambayo kwamba ni bora kabisa ni furaha ambayo kwamba unakuwa ni kuingiza katika nyoyo za Waislamu. Kala sallallahu alaihi wasallam, atakwa hahuna, atakwa hahuna, atakwa hahuna. Mtume siku moja alikuwa ni kuambia maswahaba ya kuwa takwa inapatikana hapa, takwa inapatikana hapa, takwa inapatikana hapa. Bimaana katika moyo wa mwanadamu takwa iko katika kifua na katika moyo wa mwanadamu. Mtu asije akakwambia ah, bana, unajua yule ule ni mcha Mungu kweli. Wajuaje wewe? Hakika una mtu ucha Mungu wake wabainika kama yeye kweli Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Allah anasema wala tuzaku anfusakum huwa a'lam biman ittaka, hakika msije mkawa wenye kuzisifia ama kuwa ni kujitukuza nafsi zenu. Allah anasema yeye ndiyo mjuzi sana kwa wale ni yupi mwenye kumcha. Yakulu Allahu taala innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini wa kisawasawa alladhina idha dhukira Allah, ni wale ambao kwamba pindi Mwenyezi Mungu anapotajwa wajilat kulubuhum, nyoyo zao zinakuwa zenye kusisimuka kwa kumwogopa Allah. Bimaana anaposikia adhana, anaposikia Quran, anaposikia mambo yote Mwenyezi Mungu anatajwa, nyoyo zao zinakuwa zenye kusisimuka kwa kumcha Allah. Wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Mahalu shahid, Muislamu anapotajiwa Allah ana moyo wake unafaa kuwa ni kusisimuka kwa sababu ya hofu ya Allah. Waqala taala walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun, na wale wenye kutoa chochote wanapotoa na nyoyo zao zina hofu na wanajua kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni wenye kurudi. Ulaika yusariuna fil khairat wa hum fiha wa hum laha sabiqun, watu kama wale wanakuwa ni wenye kushindana katika khairi ambapo kwamba mbalimbali na wanakuwa ni wenye yusariuna fil wa hum laha sabiquna, pia wanakuwa ni wanashindana tena tena, yani mara nyingi sana. Wakala taala fi buyutin adhina Allahu an turfaa yudhkara fiha ismu yusabbihu fiha bilghuduwi wal asar rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami salat wa ita'i zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Hakika miongoni mwa sifa ambapo kwamba Mwenyezi Mungu ameyataja ya kuwa rijal, bimaana Waislamu kwamba wakisawasawa wana sifa ambapo kwamba ni za kisawasawa, wana kama ni kutoa swala, yani kama ni kuswali, kama ni kutoa zaka, kama ni kumtaja Allah. Lakini hizo sifa zote Allah anasema yakhafuna yauman tataqallabu fihi alqulub, wanafanya hizi ibada zote nzuri kwa sababu ya kuogopa siku ambapo kwamba nyoyo zitakuwa zenye kuogopa, wal absar, na nyuso pia vile vile. Walidhalika tukiwa ninye kuendelea wakala Allah taala, Allah anasema waliyalama alladhina utul ilma annahu alhaqu min rabbika fayuminu bihi fatukbita lahu qulubuhum wa inna Allaha la hadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Katika suratul Hajj Allah anasema miongoni mwa yale ambayo kwamba Waislamu wanafaa kushikamana nayo ni mambo ambayo kwamba ni ya kheri. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua waliyalama alladhina utul ilma, na wajua wale ambao kwamba wamepewa ilmu, annahu alhaqu min rabbika, hakika ni haki kwa ambapo kwamba yatoka kwa Mola wako, fayuminu bihi, wanakuwa wenye kuiamini, fatukbitu lahu kulubuhum, na nyoyo zao pia vile vile zinakuwa zenye kusisimuka kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa yuslihu alqulub, je, namna ipi ambapo kwamba Muislamu akifanya moyo wake unaweza ukawa ni kutengenezeka? Yakulu Allahu ta'ala yauma la yanfa'u malun illa wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Katika suratul Shuara Aya 89 Allah anasema yauma la yanfa'u malun wala, siku ambapo kwamba haitomfaa mtu mali wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa mtu ambaye kwamba atamjia Mwenyezi Mungu na moyo ambao kwamba umesalimika. Bimaana umesalimika kutokamana na hasad, umesalimika kutokamana na uongo, imesalimika kutokamana na mambo ambayo kwamba yanamuudhi Allah. Hakika mtu kama yule ndiye atakuwa ni kufaulu mbele ya Allah. Wakala Nabii sallallahu alaihi wasallam, inna fil jasad mudghatan idha salahat salaha aljasad kullah wa idha fasad fasada aljasad kullah ala wa hiya alqalb. Hadithi ambayo kwamba inapatikana katika Sahih Bukhari na Muslim ambayo kwamba tumeisoma hapo mwanzo. Mtume anasema inna fil jasad mudghatan, katika moyo wa mwanadamu, katika mwili wa mwanadamu kuna kipindi cha kinyama, cha nyama ambapo kwamba idha salahat salaha jasada kulla, kinapotengenezeka mwili wote hutengenezeka, na kinapoharibika moyo wote huharibika. Mtume akasema ala wa hiya alqalb, na sio kingine lakini ni moyo. Kala Ibn al-Qayyim wa min ikhlas wa min islahi alqulub. Ibn Qayyim anasema miongoni mwa mambo ambayo kwamba mtu akiyafanya moyo wake unaweza ukawa ni kutengenezeka tena haraka. Ya kwanza kabisa kiraa, akasema qiraatul Qur'an wa tadabburihi, kuisoma Qur'ani na kuizingatia hiyo. Miongoni mwa hayo Ibn Qayyim akawa alisema ya kuwa Muislamu akishikamana na mambo kama yale, moyo wake inakuwa ni vyepesi sana kuwa ni kutengenezeka. Watafakuhi, kuizingatia na kuwa nenye kujua maana yake. Wakala Ibn Mubaraka raaitu ma raaitu al-islah al-qulub raaitu qira'atu al-Quran yuslihu al-qalb, hakika nimeona miongoni mwa yale ambayo kwamba yanakuwa yanaufanya moyo wa mwanadamu unakuwa wenye kutengenezeka ni mtu kukithirisha kuisoma Qur'ani tena kwa kuzingatia. Hakika tukufu Islam, mtukio nenye kuendelea na watazamaji wote kiujumla, miongoni mwa yale ambayo kwamba mtu akiwa nenye kuyasoma ama akiyafanya yanaweza ikawa yafanya mwili wake ukawa mwenye, moyo wake ukawa wenye kuharibika. Mtume anasema innal abda idha aqta khati'atan nuktat fi qalbihi nuktat sauda, mtu anapokuwa ni kufanya madhambi Mwenyezi Mungu anakuwa ni kuweka doti hapo kwamba ni nyeusi kwa moyo wake. Fa in huwa naza wastaghfara wataba suklat anhu, ikiwa atatubia kwa Allah ile doa inakuwa ni kuondolewa kila na kila kifanya makosa tena inakuwa ni kuundika, bimaana inaendelea vile mpaka Allah anasema kalla barwana ala kulubihim ma kanu yaksibun, inakuwa ina moyo wake unaendelea, akiendelea na madhambi unaendelea vile mpaka unakuwa moyo mweusi. Hata ukimwambia kitu gani aweza kawa ninye kuwa nenye kusikia. Inatuonyesha kuwa Muislamu kwanza unafaa kuepukana na madhambi. In case kama umeteleza ukifanya dhambi, tubia kwa Allah mara moja, ndio moyo wako usije ukawa nenye kupata yale madoa doa meusi mengi mpaka ukawa nenye kuwa mweusi mpaka ukawa hata ukiambiwa chochote kitu gani uwezo ukawa nenye kusikia. Yakala Allahu Taala fa afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin akfaluha, je, wana nini hao Waislamu hawazingatii Qur'ani ama katika nyoyo zao kuna vifuli? Bimaana ukimwona mtu anasomewa Qur'ani lakini hazingatii, atilii manani, unafaa kutahadhari na mtu kama yule. Bimaana mtu kama yule huenda na moyo ambao kwamba ni mufu, na bila shaka tumesema ukitaka, kuna mambo ambayo kwamba tumeyataja hapo mwanzo ya kuwa ukiyafanya mambo kama yale yanakuwa ni kuhuisha moyo wa mwanadamu. Al-ashya allati tumitul quluba, hakika miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanafanya moyo wa mwanadamu unakuwa ni kufa kabisa. Kala Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim amesema miongoni mwa hayo ataalluq bi ghairi llah, hakisha mtu kutaallaq kwa asiyekuwa ya Allah, akawa anamtegemea yoyote yule asiyekuwa ya Allah, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanafanya moyo wa mwanadamu anakuwa ni wenye kufa. Wakala Ibn Mubarak raaitu adh-dhunub tumitu alqulub. Ibn Mubarak anasema nimeona madhambi yanaua moyo wa mwanadamu.
Tunamalizia kabisa na hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, anasema: la tukthiru min adh-dhihki fa inna dhihka tumitu alqulub fa inna kathratu dhihki tumitu alqulub. Anasema usikithirishe sana kucheka, hakika kithirisha, mtu akikithirisha sana kucheka inaua moyo. Hakika Muislamu hajakatazwa kucheka wala kutabasamu na kucheka hajakatazwa, lakini kuna mtu ambapo kwamba unakuta mtu eti anaenda kulipia haswa kwa kuona tu vitu za kuchekesha, ama unakuta tu eti anaona kwa TV vitu za kuchekesha, anakaa lisali moja tu yeye yuacheka tu. Subhanallah, Mtume anasema usifanye vile, hakika mtu kukithirisha kucheka inauua moyo wa mwanadamu. Ya kuongelewa ni mengi, lakini kwa leo tutakuwa ni wenye kuomea hapo insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.